Yo, what's up Tanzania, what's popping around? I'm your boy Elvis Andrews, tayari shaingia nyuma ya kipaza sauti kuweza kukipakaza. I think you really know what it is, man. Shout out kwa netu kutokea 254 Kenya, the way ambavyo mmekuwa mkishow love, lakini bila kuwasahau netu kutokea 255 Bongo Tanzania, mmekuwa mkishow love vya kutosha kupitia katika comment section. E bana, moja kati ya story ambazo zina trend kinoma noma this time around ni ile story ambayo imeweza kuibuka na mtu mzima Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar kuweza kutajwa kwamba ndo msanii bora hapa nchini Tanzania. Najua unapenda kufahamu ni kwamba kimehapenia wapi, hasa naenda kusanua this time around mwishoni mwa video hii, au kunidropshia maoni yako kwenye comment section, lakini kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe, utakuwa moja kati ya watu ambao umeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video hii bado ni mekundu, utayabonyeza yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, na hiyo itakwamba kwamba tushajiunga na Format ya Media na zile infotainment zote kali ambazo unastahili kuzipata ambazo waga tunazi unlock day and night, January to December, from Monday to Sunday, utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuzi access. Na kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utayabonyeza yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless, na hiyo itakwamba kwamba tushajiunga na Format ya Media na zile infotainment zote kali ambazo unastahili kuzipata utakuwa ukizipata hapa hapa Elly Media. Sasa kikubwa ambacho inabidi nikufahamishe ni kwamba mapema hii leo mtu mzima Ibrahim Nampunga, wengi wakimfahamu kama Ibra kwa jina ambalo anatafutia ugali, kijana ambaye amezaliwa mwaka 1998 lakini akasainiwa chini ya label ya Konde Music Worldwide chini ya mnyama mkali Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahali toka mwaka 2020 ndo alimsaini kijana huyu kupitia katika ukurasa wake wa Instagram. Mtu mzima Ibra aka Chinga ameposti ile post ambayo ilipostiwa na tamasha kubwa hapa Afrika ambalo linafahamika kama One Africa Music Fest, moja kati ya matamasha ambayo yamekuwa yakifanyika nje ya nchi. Lakini pia ni kwamba hii waliweza kuiposti siku za nyuma, wanauliza kwamba who is the biggest artist kwenye hizi nchi 16, ikiwemo Liberia, ikiwemo Nigeria, Zimbabwe pia, lakini ikiwemo Algeria, Congo, Kenya, nchi nyingine ilikuwa ni Morocco, Ethiopia, Tanzania na South Africa, Ghana pamoja na Uganda. Kwa hiyo hao hapa walikuwa wanauliza kwamba ni msanii gani ambaye anafanya poa kutoka katika hizi nchi. Jumla naona ziko nchi 12 hapo kama ambavyo nimekusomea hapo awali. Na baadaye ilikuja kupigwa kula na mtu mzima Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar akaweza kuibuka kidedea na ataweza kuperform katika tamasha la One Africa Music Fest ambalo itafanyika tarehe 1 Oktoba kule New York nchini Marekani. Sasa mtu mzima Ibra ameweza kuiposti kupitia katika ukurasa wake wa Instagram na ameandika hivi: hii ni East Africa na sio Tanzania pekee. Maana halisi ya kuwa msanii mkubwa na kuamini hauna baya. Tuwakilishe vyema wasanii wenzako Tanzania, East Africa. Akawa ameweka emoji ya strong, alafu akaweka na emoji ya love, alafu akawa ametag Jeshi, akasema Tanzania number 1, akamtag mtu mzima Harmonize. Lakini comment zimekuwa ni nyingi pia. Mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahali ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kudondoka katika ukurasa wa mtu mzima Ibrahim Nampunga, na alichokiandika ameandika hivi: bless up my brother, you are next. Yaani anamwambia kwamba mtu mzima Ibrahim Nampunga, mtu mzima Ibra, wengi wakipenda kumuita Chinga, kwamba yeye ndo next king, yani muda ujao ndiye yeye ndo atapata nafasi maybe ya kuweza kuwakilisha Bongo Tanzania ndani ya matamasha makubwa, na hili litakuwa ni tamasha kubwa la pili mtu mzima Harmonize kuweza kutuwakilisha, kutokana kwamba as we all remember kwamba siku ya tarehe 24 mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahali aliweza kutuwakilisha katika tamasha ambalo linafahamika kama Afro Nation, moja kati ya tamasha ambalo lilifanyika ilikuwa ni siku ya tarehe 24 Septemba 2021. Kwa hiyo unaweza kuona the way ambavyo mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahali ni moja kati ya watu ambao wameweza kupata nafasi nzuri ya kuweza kuperform na kufanya big performance katika matamasha makubwa ambayo yamekuwa yakituweka kwenye nafasi nzuri kimuziki. Nazungumzia Bongo Tanzania, moja kati ya muziki ambao unapendwa sana katika engo tofauti tofauti duniani. Na kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu this time around ni kwamba pia DJ wa mtu mzima Diamond Platnumz King sio Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, namzungumzia mtu mzima Romy Jons, pia kashatangaza tour yake ambayo ataifanya nchini Marekani. Watu wengi wameshinda kuelewa kwamba hii tour ya mtu mzima Romy Jons itakuwa ni tour ya kupiga mziki au itakuwa ni tour ya kuimba, kutokana kwamba ni moja kati ya ambayo amekuwa akitoa nyimbo zake. Lakini kikubwa ni kwamba Romy Jons amesema kwamba Friday Oktoba 8 atakuwa Atlanta, lakini Sunday Oktoba 10 atakuwa Washington DMV, lakini Friday Oktoba 15 atakuwa Minneapolis.
Saturday Oktoba 16 atakuwa Denver, lakini Sunday Oktoba 17 atakuwa Los Angeles. Friday atakuwa New York City, Saturday atakuwa Louisville na hii itakuwa ni Oktoba 23. Sunday Oktoba 24 atakuwa Arizona, lakini Friday Oktoba 29 atakuwa Boston. Saturday Oktoba 30 atakuwa Houston, lakini Sunday Oktoba 31 atakuwa Dallas. Hizo ndo show ambazo mtu mzima Romy Jons ameweza kuziposti kwamba ni show ambazo atazifanya, na baadhi ya majiji ambayo ameweza kuyamention kwamba ni moja kati ya majiji ambayo ataweza kuyapitia huyo official DJ wa mtu mzima Diamond Platnumz, Gang Sioze, Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale. Ni moja kati ya majiji ambayo Harmonize pia ameshapitia. Ukizungumzia Phoenix Arizona, ni moja kati ya jiji ambalo Harmonize Monenga Jeshi ameweza kupita, lakini ukizungumzia majiji mengine mengine kama New York pia anategemea kwenda siku ya tarehe mosi Oktoba kwenda kuiwakilisha Bongo Tanzania kwenye tamasha ambalo linafahamika kama na Africa Music Fest. Sasa unaweza ukaona the way ambavyo this time around game limeweza kuchangamka, lakini pia mtu mzima Diamond Platnumz, Gang Sio Ze, Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, moja kati ya vijana ambao aliweza kumzalisha mtu mzima Harmonize Monenga Jeshi Tembo na kuweza kumwandaa na kumweka kwenye ramani nzuri ya muziki this time around. Pia ameshatangaza tour yake ambayo itafanyika USA. Najua unapenda kufahamu vitu vingi this time around kuhusiana na hizi tour, the way ambavyo zinaendelea, lakini kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mtu mzima Diamond Platnumz, King Soze, Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita majina kibao, wengi wakipenda kumuita Father Abraham na majina mengi mengi. This time around anategemea kuanza tour yake as soon as possible, na tayari kashakuwekea ratiba yake mpya kupitia katika ukurasa wake wa Instagram, the way ambavyo ataweza kulaundi sehemu tofauti tofauti, ambapo yeye ratiba yake mtu mzima Diamond Platnumz inaonyesha kwamba ataweza kuzunguka USA pamoja na UK. Sasa nategemea kwamba una maoni yako, utanidropshia maoni yako kwenye comment section, kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni, utanidropshia maoni yako kwenye comment section, na ukiona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utayabonyeza, yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless, na itakuwa kwamba tayari na familia yetu ya media na zile mfuatano zote kale ambazo unastahili kuzipata utakuwa ukizipata hapa hapa Elly Media. Na shout out kwa wanetu kutokea pande tofauti tofauti, nazungumzia 254 Kenya, nazungumzia 256 Uganda, lakini 255 Bongo Tanzania, na wanetu kutokea pande tofauti tofauti, nazungumzia Rwanda na Burundi na pamoja Congo. Tumekuwa tunaona the way ambavyo mnatukomentia kwenye comment section, lakini mnatuambia kwamba mnatupenda, na sisi hiyo inatufanya tuendelee kujifeel more energetic na kukuletea kile kitu ambacho umekuwa ukistahili kukipata day and night. Bana, nategemea maoni yako itakuwa ni muhimu, lakini pia kitu kingine, it's time sasa kuwa support wasanii wetu kutoka ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania pale ambapo wanakuwa wanafanya vitu ambavyo ni very productive kwa ajili ya game ya muziki wa Bongo Flava, lakini pia vinakuwa vinaleta impact katika taifa kwa ujumla, kutokana kwamba wakienda huko wakafanya vizuri wanakuja kutoa ajira this time around kwa vijana hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Bana, mimi sina mengi, lakini kikubwa ambacho nakwambia ni kwamba mimi na sign out. Boom shakalaka.